Mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Kwa mara nyingine tena tunakutana katika viwanja vyetu vya michezo ambavyo vipo katika maeneo ya Kwamosha pande za Kigamboni. Kulikuwa na dabi kubwa leo imefanyika kati ya Wabata pamoja na Dongo FC. Hapa nina msemaji mkuu wa Wabata atazungumza mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Ya kwanza nikupe pongezi kwa mchezo ambao umefanyika leo, pia nikupe pole kwa matokeo ambayo yametokea.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kumaliza mchezo salama. Hilo na kushukuru, na pia tumepoteza mchezo. Ni matokeo ya mpira tumeyapokea.
Niambie.
Tunajipanga na mechi ijayo kutokana na hii imeshaisha, na tutajipanga na mechi inayokuja.
Eh?
Tunachozungumzia zaidi si kwamba ratiba ilikuwa rafiki kwetu, kwamba tumecheza siku moja, tumekaa siku moja, siku ya pili ina maana tumeingia tena kwenye mchezo.
Oyo? Eh? Uwanjani.
Ina maana ratiba ilikuwa sana rafiki kwetu.
Uwanjani, uwanjani.
Kwa hiyo tumecheza mchezo sawa, tumecheza vizuri na tunawapongeza wachezaji wote na benchi lote la ufundi. Ya, ni hivyo.
Lakini msemaji, ikiwa kama ni msemaji na ratiba ya ligi nadhani kwamba ilianza toka hapo awali, na kila timu kama sikosei, kuna ratiba ambazo zinapangwa kabisa kwamba na kila timu inapewa ratiba.
Haikuwa hivyo kwamba tumemaliza mchezo wetu wa kwanza tumeondoka bila kupata ratiba. Ina maana baada ya siku ya pili tulivyocheza siku ya pili ndio tumepata ratiba kwamba kesho mnacheza tena, kwamba hiyo ratiba sio rafiki kwetu kwa mpira, kwa mchezo. Kwa walioanzisha mashindano wakae chini waangalie ratiba jinsi za kuzipanga.
Wewe simu sio patikana? Sasa sio mpigie, kwani kile tatizo liko wapi?
Ratiba zinakuwa sio rafiki kabisa.
Okay, sawa sawa. Yote kwa yote nadhani umeeleweka. Pia nikutakie kila la heri katika mchezo ujao. Na tutaendelea kusapotiana kwa namna moja au nyingine.
Asante sana, asante sana.
Okay.
Ndugu mwandishi wa
Hapa mbele yangu kuna msemaji wa Dongo FC atajitambulisha kwa majina alafu tutaendelea na prosesi zetu. Mambo vipi?
Kama kawaida, mimi kwa jina naitwa Abdalla Omari au mzee wa majukumu.
Bwana, kwa majina unaitwa nani? Mzee wa majukumu. Okay, kwanza nikupe pongezi kwa ushindi ambao umeupata.
Asante sana.
Kama sikosei nadhani kwa mara ya pili tena mnakuja mnachukua ubingwa katika viwanja hivi.
Sauti kidogo ongeza.
Sisi ni kawaida yetu kwa sababu sisi wanatufahamu watu. Mechi ligi ni ngumu, kundi letu ni gumu, na sisi leo mechi ya pili tunapata pointi 3.
Maisha kafunga jamaa
Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwanza kwa hiyo.
Sifa ni nini haswa? Kwa sababu kila mkija nyinyi mnachukua ushindi. Sifa ni nini haswa? Labda kuna process nyingine zipo nyuma ya pazia.
Dogo kashinda.
Tumejipanga tu. Tumejipanga na tunaamini tunaondoka na ndoa.
Au sio?
Tuangalie sisi.
Okay, yote kwa yote nikutakie kila la heri, tupo pamoja.
Asante sana.
Huyo pia naye alikuwa ni msemaji wa Dongo FC ambaye tulikuwa tunafanya naye mahojiano hapa.
Okay.
Ndio.
Ni msemaji wa dabi kuu Mafia Mfuluni FC au maarufu inaitwa Ujerumani.
Ujerumani. Yes. Hiyo ipo Mfuluni FC hiyo.
Mfuluni FC Ujerumani hiyo.
Okay, sawa sawa. Hii labda hii process zake tukizungumzia kuhusiana na swala zima la uchezaji, lini inaanza? Au ilishaanza kushiriki katika michuano hii?
Kwa kweli ratiba imetubana kidogo, maana tumecheza jana tukampa mtu mbili na tunatarajia kucheza kesho na tunatarajia kumpa mtu mbili kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai na hakuna timu ngumu mbele ya Ujerumani.
Au sio? Kwa hiyo unapiga kifua mbele kabisa kwamba una uhakika kwamba wewe katika ligi hii ina maana kwamba hakuna mtu ambaye atakushinda.
Yes. Yaani ng'ombe afugwi mjini ndugu yangu, ng'ombe afugwa shamba na anakia atakaye mbele na mbili zake.
Au sio?
Yes.
Unawaambia nini mahasimu wako ambao unakutana nao mechi ijayo?
Mimi ninachosema kwamba kwanza nawakaribisha wapenzi wa mpira waje kuangalia mpira kesho, kwa sababu kuna watu wanatamba sana, wanajidaba sana, lakini watafungwa kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Watakavyotaka ndivyo tutakavyotaka. Iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja, lakini kesho wakisha nakula mbili.